Patikana hapa Uvira tukiwa katika ziara ya kiserikali, mimi na waziri anayehusika na kilimo. Tulikuja rasmi kutizama ile mradi unakuwa pale Bugera, ile wanaita kwa Kifaransa programme volontariste agricole. Unajua mradi huu umeanza tangu miaka 3 sasa, lakini hadi leo hauleti matunda ile inahitajika na wakaaji. Alafu ilitubidi tukuje kuona nini inahitajika na tuone kazi inafikia wapi, na kwa hiyo tulisema kwamba tunahitaji kuona katika saison yenye taanza mwezi wa kenda, lakini kulima inaweza anza mwezi wa saba au wa mnane, ili kilimo kifanyike katika tarafa la Uvira, zaidi katika plaine ya Ruzizi, ili mavuno yawe mengi, tulishe wakaaji wa Uvira, wa Bukavu, hata tupeleke chakula nje. Ni ile imeweza kutuleta na mimi na waziri anayehusika na kilimo.
Kuhusu mradi huo wa moto wa umeme?
Ndiyo, mradi wa umeme kwa kweli naelewa ile kungoja kwa watu na kukosa matumaini kwa kuwa waliwaza kama tuliwadanganya. Hapana. Ni kusema kwamba kulikuwa recadrage ingepashwa kufanyika kujua eske tutatia turbine au ya namna gani, lakini hiyo tatizo tumesha kuimaliza, na ile nasema kwa kweli na ninaahidi tena ile ya kwamba umeme utapatikana katika vitongoji vya Katogota na Luvungi, na ile planification ni kusema tuone namna gani inaweza kufika hata Uvira, lakini ile itakuwa sawa a long terme, mais a court terme ni ile Katogota na Luvungi ile tutaifanya. Nafikiri watu wawe na roho baridi, mambo yote iko tayari kufanyika.
Nakushukuru.
Asante.
UVIRA NEWS TV, multimedia service kwa ajili yako.